Hello everybody, welcome back to my YouTube channel. And guys, if you haven't subscribed, please consider that subscribe button. Hit, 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 hit. Now like, share video zetu, show some love guys. So in case you are near, my name is Sarah K. Moraa, the owner of this channel, Girls Power 254. So today niko na friend yangu hapa. Introduce yourself.
Naitwa Gloria, mimi ni rafiki yake Moraa.
Yeah. So Gloria guys, mmesikia. And today tunafanya Q&A. Kuna maswali watu wameniuliza kwa my other social media platforms, nataka kuzijibu. She also has maswali anataka kujua kunihusu. Yeah, so karibuni sana sana sana. If you are near, be here to stay. Na kama we ni wa hapa, tugonge hiyo subscribe. Hebu confirm kama huja subscribe, confirm, ulike, ushare. Yeah, tusonge mbele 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 mbele. Let's help girl child kukua. Sasa so today nataka kujibu maswali yenye mmekuwa mkiniuliza. I know most of you ni wenye mko hapa, wenye mliniuliza. So nataka kuwajibu. Kuna maswali kadhaa watu waliniuliza, nataka kuwajibu. Kwanza swali ya kwanza nakumbuka niliulizwa who is Girls Power 254? Kwa wale wenye waliniuliza maswali Facebook, wananijua kama Blessed Mama Keval. Yeah. Waliniuliza who is Girls Power 254? Girls Power 254. It's me. Guys, yes, it's me. Ni mimi. Mi naitwa Sarah na yeah, naitwa Sarah Moraa. Yeah, kwa wenye walikuwa wanauliza who is Girls Power 254, I'm Sarah K. Moraa. And kuna wenye walikuwa wanauliza if I'm married. I'm not married. Yeah, I'm not married. And pia kuna
Uko na boyfriend?
Hiyo turuke. Guys, hiyo turuke. Sijasema no ama yes, hiyo turuke. Yes. Na kuna wenye pia
Na kama kuna mtu angekutaka saa hii sasa alikuwa anakutaka.
kama kuna mtu ananionea 18, I relax.
Anakuonea na ehe. Ah, relax. Kuna mwingine atamuona ama yeye atarusa kisu.
We, kama kuna mtu pale ananiona nene, I'm a mother, I'm a mother, I'm a mother.
Yes, hatukatai uko mother, lakini kuna mwenye anakutaka ukiwa bado tu uko mother hivyo.
But sijasema if I'm single or taken.
Mhm.
Guys, ebu mu relax. Hiyo turuke. That's too personal. Okay, kuna mwenye hapo ananiuliza if I have a baby. Niko na mtoto like ni mrembo, a very beautiful princess. Anaitwa Valencia. Yeah, I have a baby. She will be turning 7 years old this year. Yeah, niko na mtoto.
Wow, na uko young ukiwa na mtoto wa hiyo miaka.
Niko young sana.
Yes, yeah.
Ah, guys, do you think I'm that young to have a baby? Ebu comment down below, tell me, do I look that young? Yes, niko na mtoto. She'll be turning 7 years this year on November. Ebu tell me, do I look that young?
Mm. Kwani ulipata huyo mtoto ukiwa na miaka ngapi?
Okay guys, nilipata mtoto nikiwa 19 years old. Oh.
Ah.
Yeah. Nilipata mtoto nikiwa 19 years guys. Yes.
Mm.
Alafu kuna wenye walikuwa wameniuliza, you guys, you ain't serious at all. Hamko serious. Imagine mtu ananiuliza if I'm a wife material.
Mm.
I don't know. I don't know whether I'm a wife material ama hapana, sijui, mi I don't know. Sijui, yes. Alafu kuna mwingine aliniuliza kama bado napika zile chapo tamu. Surely, guys, mko na maswali zingine funny.
Eh, pia mi najua napikanga chapo tamu.
Serious.
Yes.
So umesikia? She's my fan. By the way, huyu ndio anajua mi hupika. I think She's the first person kufanya vlog na yeye.
Mkitaka pilau, mwenye atampata, ataangukia kitu poa. Lakini
Lakini guys, so yes, bado napika chapo tamu, napika mandazi tamu, yes, pilau.
pilau.
Yeah. And kuna wale wako wameniuliza kama nimefanya hiyo course ya catering and hospitality. No, sijafanya hiyo course. I'm talking about hawa watu wamezoea kula food yangu. Sijafanya course yoyote ya upishi mimi. I think it's just a passion in me. Sijafanya course. And kuna wale wananiuliza kama niko na hoteli. No, but God willing, I'll have it a very big hotel in future.
Amen.
Amen. Yeah. Mungu akinijalia nitakuwa na hoteli kubwa na nitawaita nyi mafans wangu wa YouTube wote tukuje tukule kwa hoteli ya The Girls Power 254. So keep on.
Wow. Na mimi nitakuwa mmoja wao.
Utakuwa mmoja wao.
Alafu sasa kama kuna mwenye anataka kujiunga naye angekupata wapi?
Kama kuna mwenye anataka kujiunga na mimi, unaweza nipata, ama kama unataka kupikiwa, ako na ushuhuda, yeye anajua how I cook.
Hapo unajua.
Ni venye sijaifanya vlogs za kupika guys, I'll do soon. So kama unataka kunipata, maybe uko na wageni, uko na nini, unataka kupikiwa hizo machakula, si mashakura, food. Guys, nimesema food. Sasa juu ameamua kuniuza kwenu juu ati najua kupika, I have to advertise myself. So itanipata.
Yes. Sasa tunataka kujua unapatikana wapi?
Mi napatikana Nairobi, Kenya, along Thika Road. Yes. But pia unaweza nipata kwa simu 0799948827. 0799948827. Yeah.
Wenye wamechukua namba, tafadhali saa 3 ya usiku don't call.
Don't call, don't dare, don't dare. Usicall saa 3 ya usiku.
Lakini tujasema hajaolewa bado, lazima awe na
Yeah. I'm still taking care of my girl. I'm still taking care of my baby girl, my princess. Yeah. Yeah. So kuna pia wenye wako wanauliza what's my aim of being here on YouTube. Aim yangu ya kukua hapa YouTube. Ama nafanya nini YouTube channel kwa YouTube. Niko kwa YouTube because of a certain group of girls. Mi work na wasichana. Kuna wasichana ambao they became more than sisters to their siblings. So unapata wasichana walichukua mzigo kubwa walibeba mzigo kubwa ya kulea wadogo wao. So mi nimewahi kuwa victim ama I'm still a victim, so I know how it feels to be a parent to your young one, your siblings. It's very stressing, like stressing for real. So I just decided na nikaomba Mungu, nilijiuliza kama mimi napitia hii hali na kuna mtu pale yeye hajapata ufunuo, like ame give up kabisa, why don't I come up with this channel to inspire, to help such girls to grow, to help such girls to believe that they can still make it in life despite what they are going through. So that's my main purpose ya kukuwa on YouTube channel, to help a girl child to grow, to help the self-esteem of a girl child to grow higher and higher, guys. And there's another question mtu aliniuliza, how old I am. Ebu guess hapo chini kwa comment, mtu guess uniambie nakaa kukaa na miaka ngapi, but na range kuanzia 23 hapo, 23 to 27, niko in between hapo, between 23 na 27. Yeah, nimezeeka, so niko hapo katikati. Alafu kuna swali lingine pia mtu aliuliza, ni changamoto gani napitia wakati naenda kuongelesha wasichana? Okay, changamoto ni mingi kwa obvious kusaidia mtu mwenye ako mentally disturbed.
Kuna changamoto mingi sana, so inahitaji tu Mungu akusaidie, kibali ya Mungu. Changamoto ziko juu. Kitambo uongeleshe ama kitambo huyo mtu akubali kukuongelesha na kuopen up akwambie kitu inamsumbua, ina take a lot of time, ina take a lot of energy kabisa. So hizo ni changamoto, but lazima tu tuzi overcome, tuwasaidie. Yes. Sa Gloria, hata mi niko na swali nataka kumuuliza Gloria.
Mhm.
Kuna wasichana kwa area yenu, kuna wasichana wenye wazazi walikufa na wao wakabaki kama wazazi kwa wadogo wao.
Mm. Mm.
Najua kuna mmoja umekuja, you have come across such a girl. Hebu nikuulize, kama wewe you are a lady, we ni msichana, ni nini ukimbia kwa akili yako ukiona msichana kama huyo anahangaika, ama unapata msichana kama huyo amejiingisha kwa mambo ambayo haifai kama ulevi juu ya stress, kama wewe binafsi ama wewe umejipata kwa hiyo hali?
Mm. Mm. Sijajipata hivyo, lakini mi nikipata mtu anapitia mambo kama hayo, kuna wale wanapitia kwa ulevi, ati ndio apunguze stress.
Mm, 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 kweli.
Lakini hiyo haipunguzangi stress,
Hebu waambie, wanataka kuona.
unajikuta umejikuta kubaya zaidi. Na sasa mi naongeleshanga mtu, namwambia usifanye hivi, usifanye hivi.
Mm, mm.
Hiyo itakuumiza zaidi.
So guys, be such a person mwenye anaweza advise wasichana kama unasikia venye Gloria amesema, ukimwona usimuassume, muongeleshe. Your advice inaweza change life yake totally totally kabisa. Unaweza dhani maybe kumpea pesa umemsaidia, but advice yako na ile kukua friendly na yeye, you can help her a lot than giving her money.
Mm.
So be such a person mwenye ako na ile tu pendo, ukipata mtu kama huyo muongeleshe. Yeah, alafu kuna pia hizi familia pia niko na initiative inajiita charity work, ni ya kulisha street families. Yeah. By the grace of God, tumefanya mission ya kwanza and we are hoping to do, okay, we are hoping to serve these people like they are our own brothers and sisters, they are our own moms and dads. Yeah, ni kuonyesha hii channel ni about love, love, love. Kuonyesha watu upendo, wale watu wa viwango za chini, watu hawajiwezi, upendo kabisa. Alafu kuna swali mtu aliuliza, nafanya kazi gani? I'm a hustler, a Kenyan hustler, a big hustler. Guys, I'm just a hustler, yes. Na hustle tu, kazi yote mi naweza fanya as long as ufanye mambo mbaya ikuletee, utumii njia mbaya kukuletea pesa, just go for it.
Mm. Juu kuna wasichana kama wewe wanajikuta, unaona, kuna wale wanaenda makilabu, unaona mtu amejitoa na huko, anatumia mwili yake vibaya ati ndio upate pesa.
Mm, mm, mm. The pesa. Mm.
Sasa wewe uambie hiyo haikuangi poa.
So guys, I always say that girls, please value yourselves. Yeah, usijitumie, usitumike mwili wako kutafuta pesa, usitumie what you have in your body ati unatafuta pesa. Just pray to God. God is so faithful, so faithful. He will help you to get a way ya kupata pesa ama ya kujikimu kimaisha bila kumisuse yourself. So girls, I love you so much. Like me, my love to young girls, hey, iko on another level. Nawapenda sana sana, and to girls who have babies, mnajua venye tunawapenda, and all house helps in the house. Kuna wasichana najua ambao ni house helps. I love you so much, you girls. Keep on working hard and God will reward you one day. So guys, we have come to an end of our video. Ebu ambie wa subscribe. Tell them to subscribe.
Subscribe na like.
Na ushare guys, ucomment a respectful comment. Utuambie ni nini unataka to future about girls, about young girls, ama utuambie ebu kama unajua msichana yeyote ambaye ana go through stress, depression na anafaa kuongeleshwa, just ni nini, niambie, na unaweza pia nitafuta kwa Instagram yangu at Sarah K Moraa. Yes, my Facebook page at Sarah K Moraa. Please like, Yeah, mlike page zangu hapa, mcomment, mshare na msubscribe. Nawapenda sana and have a blessed time. Bye bye. We love you guys.
Bye. Mwah.
Bye. Mwah.